Na naweza nikasema ni goli ambalo hata mimi limeingia kwenye historia yangu, sijui hata nisemeje. Kwa sababu nilivyotoka uwanjani sikujua kama litakuwa kwenye ukubwa kiasi kile, lakini kila ninapogusa ni goli, ni goli, ni goli. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ni goli zuri. Inshallah Mwenyezi Mungu aweze kawa goli bora, huwezi jua. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Ali Kamwe ameshafunga goli bora lako.
Au sio? Inawezekana kweli kawa goli bora, inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Mbali na hapo kuna goli la pili ambalo umefunga. Historia nyingine, mchezaji wa Young Africans unafunga magoli mawili kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu kubwa TP Mazembe. Pengine tupate nafasi ya kusikia kutoka kwako namna ambavyo umereceive mpira tangu unaona Mudathir akiuchukua, Dube anaupata mpaka una receive na kuscore.
Ya kiukweli vile ni vitu ambavyo tunavifanya sana mazoezini na ile ni kana inajirudia tu kama kwenye mechi, lakini vitu vingi ambavyo vimetokea pale ni vitu ambavyo tunafanya mazoezini na mwalimu amekuwa ametuelekeza kwa ukifika eneo la goli angalia position uliopo, weka mpira kambani sehemu ambayo kipa amedelay na
Basi basi basi, usiende ndani sana, usizame ndani sana.
Sisi wananchi wana mategemeo.
Rudi kwenye duka sasa.
Twende kwenye duka waandishi, tujikite kwenye nguo.
Twende kwenye duka.
Umejisikia faraja kiasi gani kukuta umati nje ya duka lako?
yani kiukweli ndio maana nimesema sikutarajia kama itakuwa kwenye ukubwa wa kiasi hiki.
Waanguki sasa.
Yani nilivyoongea na hali, yani sijui hata nielezeje kwa sababu natokea kule na mimi mwenyewe nashangaa, kuna nini?
Kuna nini?
Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana nimekikuta na namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Wote ambao mmenisapoti katika biashara yangu, naomba Mwenyezi Mungu aendelee na moyo huo huo, muweze kuwasapoti hata watu wengine ambao wanafanya vitu kama hivi. Inshallah ili vijana tuweze kupata riziki na familia zetu ziweze kuishi vizuri.
Wananchi wamekuja.
Wananchi waliojitokeza hapa wote wana mategemeo makubwa zaidi michezo ya mbele. Bado kuna vita kubwa ya Young Africa. Unawaahidi wataendelea kuyaona haya?
Ya, kwa mimi naweza kusema hapa bado. Ya, kama kiongozi hapa amekwambia nimetoa asilimia kama 25, na yeye ananijua vizuri, sijui unaelewa. Kwa hiyo tutegemee makubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu ambao tuko nao karibu ni watu ambao wanatuelekeza vitu vizuri. Kwa hiyo hii performance ikiendelea hivi naamini watu watapata vitu vizuri zaidi.
Mjumbe, tumalize hapa. Kila akifunga tunakuwa tunakuja, tuwaite wananchi kwamba akifunga huyu bana, wananchi waje hapa ama?
Ndio inavyotakiwa.
Kila akifunga, kila akifunga.
Ndio inavyotakiwa.
Sisi tukuta ametujazia nguo tu hapa. Kila akifunga sisi ni kununua.
Okay.
Lakini kikubwa kama nilivyosema, sisi viongozi ni wazazi. Kwa hiyo mazingira ya kijana kwenda kuwa mtu bora mbele inategemea pia alikopitia. Kwa hiyo huyu bwana katika klabu yetu ya Yanga yuko sehemu sahihi na sisi tunamuona kama mboni ya jicho. Nafikiri mnanielewa. Yaani tutamsapoti, tunamlea, tunamuandaa na nimewambia mpira ni saikolojia. Mpira ni mchezo mkubwa ambao msifikiri labda hawa nyinyi waandishi wa habari, niwaambie tu kweli leo, na mnatakiwa hii kitu muipeleke tu na muiweke kichwani kwenu. Hawa sisi sio sisi tu tunawasupport. Nyinyi ni sehemu kubwa sana ya kuwafanya hawa wafanye vizuri uwanjani. Hawa nyinyi mnatakiwa kuwasupport vizuri wanavyovifanya, muvipe ukubwa na ubora na vinavyotakiwa kuwa supported. Lakini pia huyu ni kijana wetu wa nyumbani, ni mtu wa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo hawa wanatakiwa kupata platform kubwa sana, wanatakiwa kusapotiwa. Kwa kweli nyinyi mnatakiwa kufanya, kwa sababu nyinyi ndio mnawapelekea habari watu wengi kuliko sisi tunavyozungumza. Kwa hiyo nawashauri na nawaomba iwe ni chachu ya kuwajenga hawa vijana ili na nyinyi muwe na mchango mkubwa kwa hawa kukua kwa katika watu bora na kuwa wachezaji wakubwa katika hapa Tanzania.
La mwisho, la mwisho.
Ulichomuonyesha leo hapa.
La mwisho.
Muoneshe aone
Kifurushi.
Huyu kiroba cha mjumbe.
Umechanja leo.
Mimi bana
Mzize umeona mjumbe.
Ya, nimeona.
Kajaza kiroba.
na kiroba cha mjumbe. Lakini pia mwenyewe mimi namnunulia. Yeye mwenyewe pia, yeye mwenyewe pia achague hapo kwenye duka lake anachotaka, mimi
Achague chochote.
Okay.
nitakinunua.
Hapo sasa ndo Mzize ninakupima
Hapo
Chaguo sasa.
ubinadamu wake. Unakumbuka?
La mwisho japo si kwa umuhimu. Ni nguo za aina gani utakuwa unauza hapa ama ni nguo zote utakuwa unauza hapa?
Kwa sasa tumeanza na nguo za kiume tu, lakini tunatarajia hapo mbele inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia riziki tutaweza kuongeza vitu vingine.
Inshallah.
Yaani kwa baadaye, na sio baadaye sana. Katokea Mzize akaja akatufungia magoli mawili kwenye fainali ya Champions League. Yanga tunachukua ubingwa wa Afrika. Hili jengo tunalifanya la kuwa Mzize Mall. Tunahamisha watu wote hapa. Tunawalipa hela zao, wananchi tuna hela. Si ndio mjumbe? Tunalipa watu wote hapa, tunachukua frame zote tunajenga inakuwa ni Mzize Mall.
Hela za kutosha kabisa.
Vitu vyote vitauzwa hapa, nguo za watoto, wa wanawake, sijui nani, wote tutauza hapa. Kwa hiyo ni yeye aendelee kufanya jitihada na amemshirikisha Mwenyezi Mungu, maana yake mbele hapo jitihada zake na kudra Mwenyezi Mungu ndio zitaendelea kubadilisha maisha yake. Sisi Yanga tupo kwa ajili ya kumsupport. Natoka siku ya kwanza tunamwambia MZIZE, kama kuna mchezaji ambaye tukijivunia naye hatuna wasiwasi kupaza sauti ni wewe, kwa sababu nyuma yako hamna klabu yoyote inaweza kupiga kelele, ni sisi wenyewe Yanga. Toka akiwa na miaka 9 huyu shampelekea sana maziwa ya kopo kambini, huyu mnavyomuona maziwa ya kopo shampelekea uji wa ulezi huyu mpaka anakomaa na kuwa na nguvu huyu. Kwa hiyo ni huyu ni nguvu yetu Yanga, yaani tunajivunia naye, ni sisi kijana wetu. Sasa hivi ana miaka 19, 20 20 tayari.
20 leo.
Maana yake huyu ana miaka mingine 20 ya kucheza mpira. Ndio maana nimwambia leo thamani yake ni bilioni ngapi? 20. Kama una hiyo hela usitupigie simu. Hatuwezi kumtoa MZIZE kwa vela vidogo vidogo. Na huyu sasa hivi level yake, kwa mfano goli kama ya jana. Mimi nimeumia sana kuona Kafa aliposti kila mara, kwa sababu bali unaweza wakaona Manchester tukampoteza huyu, hata dirisha kubwa bado. Sababu Manchester wanapo struggle hivi, wanamuona goli la MZIZE kama lile, kesho wanasikia ametuma bilioni 50 hapa. Kwa hiyo tumuombee heri kijana wetu, na sisi kama wanayanga leo mlivyokuja kumsupport hapa, support hii pia iendelee kwa MZIZE na kwa wachezaji wote wa Yanga wafanya mazuri, tuonyeshe tunaunga mkono. Jana kikapu kile kibegi cha maokoto hakikutembea, japo niliona uliokota dola jana. Picha yako nimeiona.
Niliona. Niliokota.
Uliokota dola. Niliona. Kwa mtu alinitumia picha kakota dola jana, mtu katunza dola kwa MZIZE. Lakini leo wanayanga wameibuka wengi, na nikupe siri bana, wewe unapendwa. Hapa hawajakuja wanayanga peke yake mjumbe. Wamekuja mashabiki wa timu nyingi hapa, na wamesema kwa vinywa vyao kwamba pamoja na utani wote tulikuwa nao wa jadi, sisi tunamsupport kijana wa Kitanzania MZIZE kwa kazi anayofanya. Ile kazi kaifanya jana ni kazi ya kimataifa, ni kazi ambayo ameheshimisha taifa. Kwa hiyo bwana, unapendwa sana, umekuja tofauti tofauti hapa, na tunaamini leo waandishi wa habari hawatakuwa na hiana na wewe, wataposti pia hii habari kwa ukubwa wake, na Watanzania watajua biashara yako kwa ukubwa wake, na wataendelea kuja kuunga mkono. Kwa hiyo sisi kama club tunakushukuru kwa mchango wako, na tunawashukuru wanachama na waandishi wa habari ambao mmekuja hapa kwa MZIZE leo hii kuja kutoa support. Bwana rais wa club amefanya shopping hapa ya 1.5, Engineer Hersi, makamu wa rais Arafati kashatuma tayari mimala, ishatuma.
Kashatuma na receipt tayari.
Kafanya shopping ya 1 million hapa kafanya, mjumbe kafanya, imefika 600,000 mjumbe kafanya.
600,000.
Mjumbe Ngai anakuja pia hapa. Viongozi wengine kina mjumbe wa kamati ya mashindano kina Kimosa pia wanakuja hapa, lakini wachezaji wenzako pia wanakuja pia. Lengo la kuhakikisha tuna umoja na tunasapotiana. Kwa hiyo mzee, karibu sana, usiondoke, subiri watu endelee kuja wakute hapo, wahudumie wananchi, wapige nao picha, wafurahi, maisha yaendelee inshallah.
Shukrani.
Shukrani sana.